Diamondplatnumz bwana ameamua kuingia kwenye headline za usiku wa leo baada ya kuzungumza kitu ambacho hatukutegemea kwamba angekizungumza kutokana na hiki ambacho tunaita mahusiano yake ya kimapenzi na mwanadada Zuchu, mtoto wa Khadija Kopa. Sasa Mondi ameshare kupitia Insta story yake, ameandika "From today on, ningependa niwatangazie rasmi kuwa I'm single." Yani ile I'm single ameandika kwa herufi kubwa. Sideti wala sina mahusiano na mwanamke yoyote, hivyo nisiwekewe mwanamke yoyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudeti ama kuwa na mahusiano nitawajuza ama kuwatambulisha as I always do. Alafu akamalizia na emoji fulani hivi za mikono, baadaye akatupa tano, akajitagi pale Diamondplatnumz. Unajua nini? Hili jambo tunalihusianisha na exclusive interview ambayo amefanya juzi mama yake Diamondplatnumz, Mama Dangote, baada ya kuulizwa kuhusiana na mahusiano ya mwanae pamoja na bidada Zuchu. Mama Dangote alikanusha kwamba yeye hajui hayo mahusiano na hayuko awe yanayo, kwa sababu mahusiano sahihi ni yale mahusiano ambayo wazazi wanakuwa wanayatambua. Mwanaume anaenda kupeleka mahali kwa mwanamke ukweni na anakuwa anatambulika kwamba ni mume halali. Sasa hii pia ilitengeneza sintofahamu kwa wadau, kwani Diamondplatnumz amekuwa akishare baadhi ya moment na bidada Zuchu wakionekana sehemu mbalimbali, na kama unakumbuka kwenye birthday ya Zuchu, Diamond pia alifanya jambo pale katikati, alimpeleka sehemu wakawa wana enjoy, wana fly. Lakini sio hivyo tu, tunakumbuka pia kulikuwa na Wasafi Festival mwaka uliopita. Diamondplatnumz alikuwa akionyeshwa akicheza na mwanadada Zuchu sehemu mbalimbali, picha, moment, mpaka Zuchu kuonekana akiwakea sana na akiwapenda sana kina Tiffah. Lakini sio hivyo tu, kuna picha pia zilisambaa. Diamondplatnumz alikuwa na Zari, mama wa watoto wake, lakini Zari alikuwa na mwanaume wake na Zuchu alikuwa pamoja. So Zari alikuwa na picha ya pamoja na mwanamke mwenzie Zuchu, lakini pia na Diamondplatnumz alikuwa na picha za pamoja na mwanaume wa Zari. Sasa unaona ni jinsi gani kulikuwa na uthibitisho na ushahidi wa kuonekana kwamba wale watu wanadeti kimapenzi na wanadeti kimahusiano, lakini wazazi wakawa wanakanusha kutokana na mahusiano ya vijana wao. Sio tu Mama Dangote ambaye amekanusha kuwa aware na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamondplatnumz, lakini pia hata Khadija Kopa pia mwaka jana miezi kadhaa hivi alizungumza kwamba yeye hajui mahusiano yoyote ya Diamondplatnumz pamoja na Zuchu, na alisema hajui, kwani mahusiano sahihi ambayo yanatakiwa kufahamika na wazazi ni yale ambayo mtu anakuwa ametolewa mahali. Sasa alisema Zuchu akitolewa mahali basi atakuwa anayatambua mahusiano ya Diamondplatnumz pamoja na Zuchu. Pengine hii inaweza ikawa inachangia kwa namna moja ama nyingine wazazi kuwarudisha nyuma kimahusiano mnapokuwa na mahusiano nyie wawili, kwa sababu nyie ni watu wazima, lakini wazazi wanapokuwa wanaonyesha hawana awareness na mahusiano yenu, manake inatakiwa mfanye namna fulani wazazi watambue. Sasa Diamondplatnumz yeye usiku wa leo ameamua kusema kwamba yeye yuko single na asingependa pengine ahusianishwe akiwa na mahusiano na mtu mwingine yoyote. Je, unafikiri ni nini kimetokea kati ya Diamondplatnumz pamoja na Zuchu ambao walikuwa wanasemekana kwamba ni wapenzi na picha mbalimbali za kimapenzi zilikuwepo kati yao, ambapo wameshare katika moment mbalimbali, moment tofauti tofauti, wakionekana wakikiss na mambo mengine. Sasa hii ni VOT Entertainment kutoka hapa makao makuu Mwanza Laksili, na mimi ni Tiffah TK. I'm out.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.